Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu kitab wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bismihi yatasalla adh-dhalimuna wa in arkha dunahum al-hijab. Wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin sayyidil ahbab wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi wa kulli man hasuna ilayhi ma'ab. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siwezi nikaacha kusimama kwa sababu ni amri nimepewa, lakini kuzungumza kwangu mbele ya masada wakiongozwa na Sharif Saleh Al-Ahdal, Sheikh Uwesu, mzee wetu Sheikh Jongo, Sheikh Kaporo, Sheikh Muhammad Nasor, kuzungumza kwangu mimi hadhara hii ni vigumu sana, lakini kusimama kwangu kutamka, hata kama nikikosea, naamini itikadi yangu inaniambia kwamba ni dua wananiombea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba ummati Muhammad na ametupenda ummati Muhammad na akatutunuku akatupa kiumbe bora mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nizungumze aya kwa uchache sana. Mwenyezi Mungu aliposema kwenye Qur'ani, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Maana ya aya, Mwenyezi Mungu anasema kwamba sisi nahnu nuhyil mauta, sisi ndo tutahoisha maiti, tutatoa amri na maiti watafufuka. Sio hivyo tu, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, kwenye kipande hiki wa atharahum. Vile vile tumewaamrisha malaika wameandika na wanaendelea kuandika yale walioyatanguliza waja, wa atharahum, na yale walioyaacha nyuma, athari zao. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kila kitu tumekidhibiti katika lauhi mahfudh. Wa atharahum, maana ya athar, wamepita waliofasiri waliopita. Imamu al-Ghazali yeye alivyofasiri akasema maana ya atharahum ay naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamuhu, sio yale tuliyoyatanguliza Mungu anatuandikia au anawaamrisha malaika waandike kabla ya mtu kufa, kuna matendo aliyoyatenda. Wa atharahum, kwa alivyofasiri yeye akasema mtu akisha kufa, wa atharahum, yale aliyoyaacha nyuma au aliyokuwa anafanyiwa nyuma, athar aliyoyaacha, basi nayo vile vile yanamfikia katika maisha yake ya kaburini, maisha ya barzakh. Athar. Alhaji Zingizi rahimahullahu rahmatal abrar, haya tunayoyafanya yanamfikia athar. Alivunja akanunua hapa, alivunja akabomoa majumba, akatanua msikiti, athar. Kujenga kwa msikiti ni athar. Kuwa msikitini imamu kuswalisha ni athar. Mashafu yapo katika misikiti ni athar, katika athari zake. Lakini wacha hivyo, hivi vikao tunavyomfanyia haul au tukisema dua, wengine wanaita khitma, ni dua, ni athari miongoni mwa athar zinamfikia vile vile. Kwa nini? Chukulia athar katika pande mbili, fi man sanna hasanatan wa man sanna sayyi'a, aliyeanzisha jema na aliyeanzisha baya, mote inaingia athar. Maqaddamu, aliyafanya yeye, aliyatanguliza, wa atharahum, yale nyuma aliyoyaacha. Inawezekana kwenye nyumba yako ukawa umefungua katika moja ya fremu, ukafungua banda lako la fremu, watu wakawa na beti, athari zako. Ukishaondoka yale uliyoyaanzisha wewe, sio kwamba juu tu, hata kule ukifika kaburini zile athari zinakufikia. Athari, kuna kitu ulikianzisha wewe kama cha kheri. Ndiyo maana ya hadithi katika Bukhari na Muslim, laisa min nafsin tuqtalu dhulma illa kana ala ibni adam al-awwali kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Hakuna nafsi yoyote inayouliwa kwa dhulma ulimwenguni duniani, nafsi yoyote itakayouliwa kwa dhulma bila ya haki, isipokuwa nafsi ya kwanza kuua Qabil alipomuua ndugu yake Habil.
Naye ana fungu la dhambi. Yoyote atakayeua katika ulimwengu, Kabili wa kwanza kumuua ndugu yake Habil, na yeye madhambi yanamfikia Kabili. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo kaanzisha jambo gani? Ameanzisha ili jambo baya la kuua. Ukianzisha jambo baya, maana yake athari zitakufikia huko kaburini. Haya yanayofanyika duniani, kama uliacha, ulichukua kiwanja, ulinunua, ulimuuzia mtu kiwanja, akaanzisha mabaa, athari itakufikia baa madamu upo kaburini. Lakini sisi tumekusanyika athari njema za bwana mkubwa Sheikh Abdul Aziz Zingizi, tunamfanyia haula, thawabu zinamfikia bila ya shaka. Kauli inayosema Imamu Shafi'i kwamba Imamu Shafi'i yeye amesema thawabu hazifiki kwa maiti, kauli sio sahihi. Ukisoma katika baadhi ya vitabu wanakwambia al-a'immatu thalatha, maimamu watatu, maana yake Imamu Abi Hanifa, Imam Malik, Imamu Ahmad wamesema kwamba thawabu zinamfikia maiti. Imamu Shafi'i thawabu hazimfikii maiti, ni sahihi, lakini hiyo kauli ameitengua Imam Shafi'i, ameifuta. Imam Shafi'i ana kauli ambazo kwamba za qadim na jadid. Ukitaka kujua vizuri, angalia kitabu Sharh Sudur, kitabu cha Imamu Suyuti. Kaangalia Imamu Suyuti amenukuu nukuu ya Imamu Shafi'i, na ndio maana baadaye baada ya Imam Shafi'i kuulizwa vipi thawabu zinamfikia mtu aliyokufa, akasema wa amma qira'atul Qur'ani 'ala al-mayyit, wa amma qira'atul Qur'ani 'ala al-mayyit fajazama bimashru'iyatiha ashabuna wa ghayruhum. Ama thawabu kumfikia maiti za Qur'ani, bila shaka wamesema waliosema, akimaanisha Abu Hanifa, Imam Malik na Imam Ahmad wa ghairuhum, maana yake na yeye amewawafiki. Baadaye vile vile Imamu Zafarani alimuuliza vipi inafaa, hal yajuzu qira'atu alqur'ani inda alqabri, inafaa kusoma Qur'ani kwenye kaburi? Imam Shafi akasema la ba'sa bi, hakuna ubaya. Hii kauli ya kusema kwamba ametengua Imam Shafi, yeye anasema thawabu hazifiki, sio uongo. Maimamu wote wanne wamekubaliana thawabu zinamfikia maiti, na ukianzisha jambo jema, jema linakufikia. Kinyume chake, ukianzisha jambo baya, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu wa man sanna fil islami ghaira annahu la yanqusu min ujurihim shay'un wa man sanna fil islami sayyi'atan wa man sanna fil islami sayyi'atan kana alayhi wizruha wa wizru man amila bihi man ba'dahu ghaira annahu la yanqusu min ujurihim shay. Atakayeanzisha jambo jema, jema litamfikia, na akiondoka duniani wale watu wa duniani wakifanya wema, mema yanafika. Na atakayeanzisha vibaya, mambo mabaya, vile vile yale mabaya yataendelea duniani hata kama yeye amekufa ndani ya kaburi. Mwenyezi Mungu ajalie roho la kaka yetu Sheikh Zingizi liwe bustani katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru katika kaburi lake. Wala afwa, nimesimama katika nidhamu.